Tunaambiwa kwamba khutba tukianza na arkani ina nguzo tano. Hizi nguzo ndio pale kutokea ikhtilafu baina wanachuoni, kwamba wanasema kwamba nguzo hizi tu zikitamkwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu swala imebadilika, nini, khutba imebadilika, manake khutba isihi, na kama haijasihi manake hakuna swala ya Ijumaa. Hata wengine katika maimamu ambao walioshika msimamo kwamba lazima khutba iwe kwa Kiarabu, wakienda sehemu wakuta inatolewa khutba katika njia ambayo isiyokuwa ya lugha ya Kiarabu, basi wanaswali ya dhuhuri na waswali Ijumaa, kwa sababu wanajua katika kusihi Ijumaa lazima khutba ifanyeje, isihi. Sasa imepatikana katika nje ya utaratibu wake, kwa hiyo hamna khutba mbili, na kama hamna khutba mbili na kila swala Ijumaa pia hamna. Ndio akasema hizi arkani na shuruti zinataalamu sana wale makhutaba, makhatibu, lakini pia zinafungamana na waumini wote kiujumla kupata kujua kwamba hili la silihi, hili halisilihi. Arkanu khutbataini khamsa, nguzo za khutba mbili ni tano. Hamdullahi fiha, kwanza kabisa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili inaposema alhamdulillah au inaposema innal hamdalillah, ili sio kama labda ndio mikogo na fashion mitindo, la, ile ni rukni min arkani khutba, ni nguzo katika nguzo za khutba. Kama haijapatikana katika khutba kusema alhamdulillah, basi khutba hii haijafanyaje, haipo, kwa sababu ilikosekana nini? Ni nguzo. Wanasema wanachuoni hapo kwamba fala budda min lafdhi alhamdi, tena hakuna budi ile khutba itolewe kwa tamko la alhamdu, maana fala budda min lafdhi alhamdi au mashtuqa minhu, au iliyotokana na ile hamdi, yani neno linaonyesha hamdi, lazima ile lafdhi ya hamdu. Kama ile lafdhi ya hamdu na khutba isihi, hata kama utaleta neno linafanana maana, maanake tunaambiwa mashtuqa, ishtiqaq maanake ni tasrifi, neno lile lile lakini tasrifi yake. Kwa mfano hamdu ni masdar, nasema hamid ni mfanyaji kile kitendo, anaitwa ismu fa'il. Mahmud ni mfanyaji kitendo, inaitwa ismu maf'ul. Hizi zote ni ishtiqaq, kwamba imetoka katika hili neno kwa lugha ya Kiarabu. Lakini ikija mfano kuna neno linalofanana na hili, kwa mfano kwenye lugha yetu ya Kiswahili ukisema alhamdulillah ukakuwa na asante, imemaanisha alhamdulillah, nashukuru imemaanisha alhamdulillah, ikasema katika khutba, basi khutba hiyo isihi. Wakasema wala yakfi, wala haitoshi ashukuru lillah. Mtu akaanza khutba akasema ashukuru lillah wassalatu wassalam, akaanza khutba akasema ashukuru lillah, khutba batil, hiyo khutba haisihi kwa sababu imekuja kwa lafdhi la alhamdu. Hakusikika Mtume sallallahu anatumia lafdhi nyingine katika khutba. Ndio wanachuoni wakaipa hukumu hiyo kwamba katika khutba ni hamdullahi fihima, kumhimidi Mwenyezi Mungu fihima, katika khutba zote mbili, khutba ya kwanza na khutba ya pili. Kumhimidi Mwenyezi Mungu katika khutba ya kwanza, tena kwa lafdhi hamd, kwa lafdhi ile alhamdu, halikubali lafdhi la ashukru au labda athana, zote hizo zina maana ya kumsifu Mwenyezi Mungu, halikubali. Labda tunaweza khutba sema uthanni ala Allah, la, haitakiwi. Au ashukru lillah, hapana, inabidi aanze alhamdulillah au akasema innal hamdalillah, hapo sawa. Hiyo ni nguzo ya kwanza, inapatikana sehemu zote mbili, yaani maana khutba ya kwanza ipatikane na khutba ya pili ipatikane. Nguzo ya pili katika khutba ya Ijumaa ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fihima, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba mbili hizi, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba hizi mbili, ya kwanza na ya pili.
Bi ayi sighati, kwa tamko lolote, iwe sallallahu, iwe Allahumma salli, salatu wassalam, yote lakini iwe imetokana na nini? Imetokana na sigha la kuonyesha kwamba hapa anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mimi hata kama uko upendi kufanya maulidi, lakini lazima kumswalia Mtume, ndio khutba itasihi. Hii ndio ilivyo. Maanake mara nyingi kuna shangaza concept za kukataa maulidi, hakisemi kitu kingine, yanasema ni yale rehema na amani juu yako, Mtume ulipanda mbinguni, ulikuwa umepata daraja, umeondosha ujinga, umeleta kheri, ndio yanasema. Lakini sasa kama mimi sipendi maulidi au kwa mimi haisihi, lakini lazima umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna yoyote. Sehemu nyingi sana kama hujamswalia Mtume swala zinabatilika. Kwa mfano tashahud lazima umswalie Mtume, usimswalie Mtume swala inabatilika. Katika khutba lazima umswalie Mtume, kama kumswalia Mtume khutba haipo, na kama khutba haipo maana nini, swala mzima ya Ijumaa haipo, kwa sababu inakamilishwa na khutba mbili. Kwa kumswalia Mtume tena tumepewa free kisheria, tamko lolote unaloweza kumswalia Mtume, hata ikiwa ile Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, unavyotaka mwenyewe, inatakiwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni nguzo, ikikosekana maana yake hamna khutba. Tena ije kwa nini? Kwa sigha ya as-sala, ije kwa sigha nini? Ya as-sala. Haitoshi rahimallahu Muhammadan, haitoshi. Yani kama kusema Mwenyezi Mungu amrehemu, maanake maana ya sala na rahma inaenda pamoja. Kwa maanake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maanake rahimahullahu ala Muhammad, ndio maana yake. Lakini la yakfi kusema neno rahimahullahu Muhammad, lazima uswali utamke sallallahu alayhi. Katika madhhabi yote kaulu rajih si lazima kusema Muhammad, yani kusema sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, katika madhhabi yote isipokuwa madhhabi Shafi'i. Madhhabi Shafi'i kama husemi Muhammad khutba haipo. Ndio pale sasa mtu makini pia katika namna gani unaongoza. Mtu faqih anakuwa na ile tunakuwa na kitu kinaitwa fiqh istimal, namna gani ya kutumia ile fiqh. Time hii hapa niitumie au hapa nisiitumie, sio kwa sababu mujarrad na elimu basi. Inatakiwa lazima hizi fiqh uzielewe kwamba kuna watu kwa wao hutuba haisihi ukisema Allahumma salli alayhi au ukasema Allahumma sallallahu alayhi, basi ukutaja Muhammad, lazima useme katika madhhabi Shafi'i useme Allahumma salli ala Muhammadin au sallallahu ala Muhammadin. Katika madhhabi Shafi'i haitoshi kusema sallallahu alayhi. Baadhi ya ulama katika madhhabi Shafi'i wakasema wala yushtarat, haishartishi kutamka. Baadhi ya maulama katika madhhabi Shafi'i wakasema haishartishi, lakini ukitamka ni bora zaidi, ukitamka ni bora zaidi. Hiyo ni nguzo ngapi? Nguzo ya pili katika khutba. Na kila nazotaja hizi nguzo na kusema nguzo, maanake haifai hata kwa madhehebu gani kuzisema nguzo hizi kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Shida au ruhusa imekuja pale kwenye maelezo sasa ya khutba. Baada ya hizi nguzo naweza kutoka kwa lugha nyingine, ndio kuna ikhtilafu, lakini kuzitaja hizi nguzo kwa lugha ya Kiarabu hakuna ikhtilafu yoyote fi wajhi al-ardhi, katika majali ya wanachuoni hamna. Lazima hizi zitamkwe kwa Arabu. Na ndio utakumbuka wale ambao wanafanya khutba kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu yale maelezo, lakini utasikia mwanzo lazima akichape kidogo Kiarabu, nasikia alhamdulillah, usikum wa nafsi bitaqwallah, yani kama hivi. Na akifika sallallahu alaihi wasallam anasema ile baki yote, jamani, tulikuwa hivi mwezi uliopita tulifanya hivi, Waislamu tusifanye hivi. Anaweza kuleta kwa lugha nyingine yote, lakini hizi tunazitaja nguzo haiswilihi kuzitamka kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, kama vile swala, dua. Mwenyezi Ikiwa ndani ya swala hakubali lugha yoyote isipokuwa ni Kiarabu. Dua ukiomba Kimakonde, Kisaramo, Kibajuni, Kiingereza, yote inakubalika dua kama dua, lakini unapokuwa ndani ya swala huwezi ukatamka isipokuwa lugha nini ya Kiarabu. Ikiwa ndo hakuna budi, lazima mueleze mambo yako Mwenyezi Mungu ndani ya swala, na hujui Kiarabu, inabidi upitishe mawazo, na Mwenyezi Mungu anafahamu na anakusikia. Unapisha mawazo hapa, mimi na moja na mbili na tatu na hivi na hivi, kwa kule kuwaza kwako, kwa sababu Allahu alimu sirri wa akhfa, Mwenyezi Mungu anajua alijificha na ndani kabisa, hata uliyawaza Mwenyezi Mungu anajua. Ikiwa ndani ya swala ama nje ya swala unaweza kutumia lugha yote. Sasa kwenye hutuba mbili hizi lazima zitamkwe nini kwa Kiarabu, hizo nguzo mbili. Nguzo ya tatu, alwasiyatu bitaqwa fiha. Ndio huwezi kusikia mtu akaruka akasema mcheni Mwenyezi Mungu, lazima aseme ittaqullah, lazima aseme neno la Kiarabu ittaqullah. Kwa hiyo alwasiyatu bitaqwa fihima, naona zote zinakuja fihima, maana kila kitu huku na huku. Khutba ya kwanza wasia huko wa kumcha Mwenyezi Mungu, na khutba ya pili wasia huko wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nguzo tatu zi hamdulillah katika khutba zote mbili, salatu ala nabii katika khutba zote mbili, kuhusia ucha Mungu katika khutba zote mbili kwa Kiarabu. Sasa tunaelezwa kwamba takwa nini? Kuwasia watu takwa ni kuimarisha kwamba wao wana tabia ya imtithalu awamiri wa ijtinabi nawahi, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujikataza na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Fala budda, wana wengine wakazisha fala budda min hathi ala taa au zajri an al-ma'siya. Hakuna yani, kunahimizwa lakini sio nguzo, lakini kunahimizwa. Fala budda, hakuna budi manake min hathi ala taati, kuhimiza taa. Tukitafsiri wasia bitaqwa ni ipi? Maana kama itaingia kuhimiza watu kumcha Mwenyezi Mungu, kufanya taa, kuwazuia watu wasifanye maasi, hiyo pia ni sehemu ya nini? Ya wasia bitaqwa Allah katika khutba mbili. Kwa mfano ukatumia neno ihdharu iqab Allah, ihdharu nar, ogopeni moto, ogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo itakuwa pia imeingia katika makatazo ambayo ni taqwa Allah. Lakini wala yakfi atahdhiru min dunya tu basi ukawaza ittaqu dunya, iogopeni dunia bwana, labda dunia bwana takaa mbovu, iogopeni. Hapana, haitotosha hilo jambo. Lazima uwaambie kitu kinachounganisha kwa Mwenyezi Mungu. Muogopeni Mwenyezi Mungu, iogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu, uogopeni moto wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio inavyotakiwa wasia bitakuwa fihima. Nguzo ya nne, qiraatu aya min alquran fi ihdahuma, kusoma aya yoyote ile katika Qur'ani katika khutba hiyo moja. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, ima ya kwanza au ya pili, khutba ya kwanza au ya pili, usome aya. Ukamsikiza khatibu kazungumza khutba yake, hakuna aya hata moja, ndio khutba hajasihi, hakuna kitu. Ukamsikiza khatibu amezungumza, hajaleta kuhusia Mwenyezi Mungu kwa Kiarabu, ujue hapo hiyo khutba hajanini, hajasihi. Sababu zimetaja ni nguzo na lazima ziwe kwa Qur'an. Naweza kusema kwa hiyo, haiwezi kusema Qur'an kwa lugha nyingine, labda akitaka kufasiri haikubaliki pia, lazima aseme aya kama ilivyokuja na katika kitabu inna a'tayna kauthar, kisha akasema dua, akasema kitu kingine, akasema qul huwallahu ahad, afu akaendelea kitu kingine. Hapo haina shaka walau aya. Haijakatazwa kusoma aya nyingi ikiwa zile aya zinasoma zinakusanya content moja, haina shida katika hilo, lakini usome walau aya moja fi ihda, katika khutba moja katika zile mbili tuchagua. Lakini maulama wenyewe wakatuambia kwamba wal afdalu, iliyo bora antakuna, iwe hii kusoma aya fi khutbati al-ula, katika khutba ya kwanza, litataadila alkhutbatan, ili Iweze kushikamana na zile hutuba mbili, au la kuifanya katika hutuba ya kwanza, lakini moja yote katika zile ya kwanza ya pili kusoma aya haina neno. Na sharti ya aya antakuna mufhimatan wa kamilatan. Katika maulama wa Shafi'i wenyewe wamebishana, Ibn Hajar lazima ile aya kwamba iwe yenye kufahamisha kitu na iwe imekamilika. Imam Ramli yakfi walau ba'd aya idha kana mufhima, hata kama baadhi ya aya hujamaliza aya, lakini ile aya ikawa nini inafahamisha. Kwa mfano mtu anazungumzia umuhimu wa kuchunga swala, isiyo swala inapuuziwa puuziwa, akasema inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, akasema hiyo nusu, akaacha yote Mungu atuadu amanati ila ahlihi, kwenda zote akaacha, akasoma kipande hicho tu, au akaacha kuzungumzia kwamba waidha kuntum, mkisimama kwenye vita sala jamaa waswali hawa wajiha, akaacha aya yote akasema inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, inatosha kwa sababu itakuwa imefahamisha. Nguzo ya tano na ya mwisho katika nguzo za khutba mbili ni nini? Addu'a lilmu'minina fi thaniya, dua kuombea waumini sehemu ya pili. Khutba hiyo ambayo tuombee nani? Mungu khutba pili. Kuna watu hawaamini pia mambo ya kuombeana, basi kile kusema amini hawataki kwenye khutba. Sasa unajikuta yani sheria imetaka hivyo, lakini wewe mwenyewe kwa sababu tu hataki mambo ya kuombeana, kila mtu ajiombee mwenyewe. Haijakatazwa kwamba ujiombee mwenyewe na pia haijakatazwa kwamba watu kuombeana. Tena ilikuwa aula watu kuombeana, sababu mambo ya mwenyewe la yurja qabul bisur'atin, inaweza isitarajiwe kupata kabuli kwa haraka, lakini ukiomba dua, ukiombewa Mungu na mwingine hilo linakuwa ni jambo kabuli zaidi, inakuwa kabuli zaidi, kwa sababu mmoja anatamka neno, mwingine anasema amin. Mko wote mkata kuomba Mungu, kuomba dua. Na tena kama kupata kilogic kwamba wewe unakataa kuomba dua kwa pamoja, na wewe pia unakuwa umeomba Mungu, ilichokuwa kwamba wewe umekusanyika katika kundi, kwa sababu unaposema amin ina maana ya Rabbi istajib lana, na wewe unakuwa umeomba Mwenyezi Mungu. Yule amesema rabbana atina fid dunya hasanatan, wewe ukasema amin, maana yake unaomba Mwenyezi Mungu istajib lana, maana kama umeemphasize kile ameomba yule mwingine alosema. Lakini sasa unajua ile fikra ukishapandikizwa inakuwa huendi kwenye kufikiria vizuri, unaishika ile upandikizwa kwamba dua haijapatikana kuomba pamoja, basi msiombe. Kwa hata ikisema katika khutba ambayo ilikuwa ni nguzo kwamba lazima khatibu aombee nani? Waumini, basi mtu mwingine aitikii amin, anapoenda kuashiriki katika dua ya pamoja. Mambo ya kuombea pamoja ndio mambo ya Uislamu. Baraka na wepesi unapewa kwa pamoja, yadullahi fawqa aydihim, nguvu za Mwenyezi Mungu pamoja na wengi, msaada wa Mwenyezi Mungu pamoja na wengi. Kujitengatenga si jambo ambalo linahitajika. Katika wale wamesema kuwa almufariqu aljamaa, pia mwenye kujiweka mbali na jamaa. Sasa wewe hutaki kuomba dua kwa pamoja kwa sababu ambazo hazina mantiki, itakuwa mwenyewe umejipotezea na wala hutuathiri chochote. Kwa hiyo adua lilmu'minina fi thania, lakini hii ni sharti sheria katika nini? Khutba ya pili. Ile khutba ya kwanza ukiomba inakuwa kama ziadati, lakini khutba ya pili ndio unatakiwa uombe kuwaombea waumini. Ndio maana pale kukatengwa kidogo kiparagrafu kidogo kifupi cha kuwaombea waumini, kuonyesha kwamba hii ni khutba, ni sehemu ya khutba. Kama haijapatikana khutba haisihi. Wa shartuhu, na sharti yake hiyo dua, an yakuna ukhrawiya la dunyawiya. Jambo lingine kwamba na sharti ya hiyo dua iwe ni nini? Ya kiakhira na sio ya kidunia. Yani ina maana gani? Ina maana ya kwamba isiwe dua kwamba mlengo wake dunia kama dunia, lakini dunia ndio mazao akhira, lazima tuiombee, lakini kuna mwingine atakuombea dunia Kuambia Allahumma arham abdaka haulai au almu'mina fi hadha almakan, yani haina ubaya hiyo, ingawa dua unataka uombe am. Katika madhhabi yetu Shafi'i, yusannu dua liulati al-amr, inasuniwa dua kuombea viongozi. Ndani ya khutba inasuniwa dua kuombea nini? Ulatul amri, wale wanaotawalia mambo, maana ni viongozi. Jana natumia mtu comment moja, ananiambia bwana, nyinyi mashehe bwana, kuna kipindi kinarushwa Channel 10. Anaambia shehe bwana, mnapenda sana mawizara yenu bwana, lakini mnakuwa machawa. Sasa mimi mwanzo nilikuwa sijafahamu, nikauliza kijana, machawa ndio nini? Kumbe machawa ndio kama yule mtu ambaye anamnafiki mtu, yani kama hampendi lakini anakuwa yuko naye. Na sisi tunakuwa machawa, tunawaombea watu wa nini? Wa serikali, hata kama anakosea tunawaombea. Sisi tunafuata in general kwa sababu sisi hatuna kumbagua mtu. Hidayah sana atakuombewa nani? Yule aliyopotea ili aongoke. Sasa unakosa kwamba wewe upate kiongozi ambaye alikuwa safi ndio aombewe, hiyo itakuwa sio tena dua tena. Dua imeletwa kusuluhisha mambo. Unajua kuna vitu watu hawavifahamu vizuri. Bwana, mimi napenda sana kipindi chako, lakini hii sasa mambo ya uchawi uondoshe hii. Maana kwamba tunakuwa tunaombea viongozi. Sasa kwa ndani ya khutba ambayo ni juzi mina sala, hapo nataka lojiki yangu ni sehemu ya swala khutba, tumeambiwa wayusanu dua liulati al-amri wa ma baluka fi ghairi swala. Nini amri yako na jambo lako, fikra yako ikiwa nje ya swala? Kuombea ni jambo ambalo linahitajika sana sana. Lazima tuwe na tabia ya kuombeana. Imam Bukhari katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, Imam Bukhari na kitabu Sahih Bukhari na vyote vitabu vya hadithi, isipokuwa katika Bukhari alijilazimisha kuandika hadithi sahihi zenye daraja ya juu, yaani zile masharti ya kwenye Sahih Bukhari na daraja ya juu. Kwenye Adab al-Mufrad kaja anapokea hadithi imesihi, nyingine hasani, nyingine kwa ina la basa, anayepokea kaeleza kwa hadithi kwamba dua li akhika fi dhahri al-ghaib mustajab, dua kumwombea ndugu yako katika dhahri al-ghaib, maana kwamba yeye hana taarifa kama unamwombea dhahri al-ghaib mustajab, hii dua inajibiwa. Sasa hivi kama kutufundisha namna gani ya kuombeana, lakini dua ukiomba dua yaani hadithi imekuja kufundisha kaifia nzuri ya kuomba, lakini imejulisha pia kumbe inafaa kuombeana, watu wanafaa kuombeana, lakini pia unakuta jambo kama hilo linaonekana au linafahamika vibaya. Kwa hiyo katika khutba lazima tuwaombee waumini, adua lilmu'minina fi thania, dua ya waumini katika khutba ya pili, na sharti yake iwe ya kiakhira akhira na kidunia, kuomba iwe wasila hiyo akhira, na hakuna ubaya kuwahusisha wale ambao wanaosikiliza ile dua, na pia wayusanu dua liulati amri, inasuniwa dua kuombea wale viongozi wa majambo, kwa sababu kama wanakupekesha vibaya, Mwenyezi Mungu awaongoze, wapekeshe vizuri. Kama wako katika uzuri, Mwenyezi Mungu adumishe na huo uzuri. Hili ndio jambo linatakiwa tuishi namna hiyo, sio kama wengine wanavyofahamu kinyume. Hukumu taratibu baina al-arkan wa khutbatayn, inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia tutamalizia kesho inshallah na shuruti za kusihi. Sasa hizi tunaongeza nguzo, the pillar of khutbatayn, nguzo za khutba mbili. Ikikosekana moja, maana khutba haipo, lakini sharti inategemea na maana sharti mara nyingine ikiwepo lazima iwepo jambo, kama imeondoka ni jambo halipo, na kuna wakati inaweza kuwa na sharti na jambo lisipatikane, lakini haiwezekani ikosekane sharti na jambo liwepo, haiwezekani. Kama unavyosema mwenyewe katika kudefine sharti ni nini, ni ile kwamba ma yalzamu wujuduhu liwujudihi wa yalzamu wujudihi wala yalzamu adamu adami wa yalzamu Hiyo wanakuwa wanazidefine kama hivyo wanachuoni. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Innal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafsir warzuqna 'amalan fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una bi rahmatika ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.
Jazakallah khair.